친구의 인연을 맺었.
Ni tatizo dogo tu la kiufundi, lakini usijali, tuendelee. Huo ndio ujumbe ambayo jamaa alikuwa ameweza kuacha, lakini Jini akaona pana haiwezekani. Jamaa alisema kabla ya kuweza kuondoka ni lazima atakuja na kuweza kuniona. Why anaondoka hivi hivi? Alimuona kwa mbali, ilibidi kuweza kumuita. Junkwang! Jamaa alisikia. Junior alimshukuru kwa zawadi ya upanga aliyokuwa ameweza kumpatia. Kabidi kuweza kumwaga kwa sababu ni rafiki yake. Ila jamaa pia ana sababu ya kuweza kuondoka. Labda akiweza kukaa mbali na watu wao hataendelea kuweza kuumia kuhusiana na kile ambacho anakuwa akiweza kukiona mara kwa mara au karibu wa Junior pamoja na Suri. Aliona arejee nyumbani baada ya mwaka mmoja na nusu. Mwamba hakuelewa chochote. Binti naye speed speed katoka zake mjini kuweza kwenda kununua dawa, inabidi kuweza kurejea nyumbani kumwahi mamake. Hii ni sehemu ya 4. Hali ya mama ni mbaya, kuongea yenyewe ni kwa tabu. Suria anafika ndani, mzee mwenyewe kachoka, hajui atafanya nini. Hakuna dokta alikuwa bingwa wa kuweza kuokoa maisha ya mama. Yaani ni muda tu ulikuwa akiweza kusubiriwa kupoteza maisha ya mama. Tafadhali naomba uamke.
약 가져왔어요.
Nimekuletea dawa. Suri, binti yangu maskini, ongozana baba yako muweze kwenda Shaozing.
엄마도.
Anasema kwa njia kama hiyo nitaweza kufa nikiwa nimeelewa kitu, na atakufa pasipo kuweza kuhisi kwamba kuna jambo lolote baya.
엄마!
Mama alipoteza maisha pale pale. Binti alipata msiba, lakini maneno ya mwisho ya mamake ni aweze kuongozana na baba yake kuelekea Shaozing. Wakati mtaalamu anafika hapa, mazingira ambayo aliweza kukutana hapa nyumbani kidogo aliweza kumshangaza. Akahitaji kuweza kuelekea ndani kutaka kujua kuna nini kinachoweza kuendelea kwa kina Sorori. We, simama huko, wewe nani?
무슨 일이죠?
Nini kinachoweza kutokea hapa? Eh? Usipige pige kelele. Potea hapa.
현청이가
Hey, kesho natakiwa tuweze kuondoka. Yule binti anatakiwa kuweza kupata kochi kwenye keji yake. Sasa inabidi uweze kuandaa kochi moja ambalo ni nzuri. Suri anaondoka. Akafosi kuweza kuingia ndani. Jamaa akamzuia. Suri! Wanataka kuzingua wewe. Moto mwingine huo. Jini anazama ndani kibabe. Suri! Pata taarifa binti anasepa kesho na anampenda kinyama na binti hajamwambia. Ye baba. Binti akiwa ndani akawa anasikia sauti nje. Anaitwa. Aliguswa kitu moja hapo nyuma mgongo, akastopu kama alivyo. Ya wallahi anafika. Yaani akakakamaa. Sogea afanye nini, ni maumivu tu anasikia. Kuongea hawezi. Akaguswa zingine mbili kwenye bega. Hey. Acha. Binti anawahi. Kwa anamchinja.
동생아, 비켜서.
Dada sogea, sihitaji kudhuru wewe. Binti alivuta kisu.
이 사람 죽으면 살리.
Kama akifa na mimi pia nakufa.
그만해!
Mzee alikuja na kutoa amri, acha.
망자.
Mnafanya upuuzi gani na ngali mnajua kabisa bado tuko kwenye mazishi? Eh?
Akatoa amri moja.
을 살리고 싶.
Kama unahitaji kuweza kumsaidia mtu huyo, basi jiandae na kurudi na mimi Shaozing. Utamsaidia mtu huyo. Fanya haraka, maandalizi ya safari ni kesho asubuhi bila kuchelewa. Kamaliza. Utakuwa umeweza kuokoa maisha yake kama utaongozana na mimi kuweza kuelekea Shaozing. Binti anampenda Junior, hayuko tayari kumuona anakufa. Lazima kukubali maamuzi ya baba yake ili Junior aweze kuwa hai. Sasa wanatengana, binti anakwenda mbali. Mama akapoteza maisha, bado hata kipenzi chake anakaa nacho mbali. Naomba unisamehe Junior.
나
Nitakusubiri wewe.
기다릴게. 보름 때마다.
Hata miaka 15 ipite, nitakusubiri wewe katika sehemu, yani kibanzi cha zamani kilichokuwepo Shaozeng. Kuna zile kuta.
정신이 드는 게냐?
Vipi, umeamka? Uncle ndiye aliweza kumpata. Usisogee kwenda mahali yote.
겨우 혈도를 풀어놨기 때문에.
Pointi zako mpaka sasa hivi hazijaachia. Unahitajika kuweza kupata mapumziko. Ukiforce kuweza kuamka kwa sasa, huenda ukashindwa kuweza kuamka baadaye wewe mwenyewe pia.
삼촌,
Mjomba, nahitaji kuweza kumuona Suri. Nahitaji kuweza kumtafuta mwanamke.
저 설리한테 가야 돼.
설리는
Suri tayari ameshaweza kuondoka, wewe mpuuzi.
바보 같은 놈.
Aliumia sana moyoni baada ya kuambiwa mpumbavu, acha ujinga. Suri tayari kashaweza kuondoka. Yuko Shaozing sasa. Namgong Family House.
기별도 없이 돌아오다니. 그래.
Kama mlikuwa mnarudi, mbona sikuweza kupata habari zozote? Mmekuja kimya kimya tu.
오래되었죠.
Ndiyo baba, ni mwaka mmoja na nusu. Afya yako bado ni njema?
세상 구경은 실컷.
Hebu niambie, safari umeionaje? Umeshaweza kuiona dunia sasa?
다 똑같았죠.
Anasema ina tofauti, inamaanisha kwenye kile kijiji na ule mji. Watu wanaishi maisha magumu, maskini, vyakula hakuna, nguo hakuna, kodi za hapa na pale. Ni matatizo tu. Wale wenye nguvu kila siku hufanya party kwenye restaurant.
이만 물러가죠.
Mimi inabidi niweze kuondoka kwanza. Hakuna mengi ya kuongea. Akasepa.
나으리.
Bwana wangu. Young Master, vipi mmerudi? Endeleaje? Watoto baada ya kuweza kusikia mwalimu mdogo amekuja walimpa heshima.
그래.
Huyu kijana kwenye safari vipi? Mbona hajabalika?
가지고 있는 자들을 찾아내서
Kwanza alimpa taarifa kwamba tumempata mtu ambaye anayo Bichun Manyu. Una uhakika? Kaambia ndo manake na uhakika. Bichun Manyu kwa sasa iko wapi? Tayari ilishaweza kutumwa timu kufanya ukaguzi na wakihitaji kuweza kupita na Bichun Manyu. Mtaalamu wakati anafanya mazoezi kujiweka poa, lakini bado ana maumivu kutokana na yale mapigo aliyoweza kuyapata matatu takatifu.
왜나
Anko anarudi, kwa nini umeweza kutoka nje? Sikukwambia ukae ndani na usije ukaweza kusogea kwenda mahali yote? Huwezi kufanya mazoezi kwa sasa. Kaambia usio na wasiwasi. Mimi sasa hivi niko fresh tu. Wewe ni mpumbavu. Unahitaji kuweza kumtafuta huyo mwanamke sana eh?
말가 설리.
Usifikirie juu ya swala la kuweza kumsubiria Suri tena. Suri mwenyewe hawezi kusubiri, akaambia anko usiongee kitu kama hicho. Ni kwa sababu humjui Suri mjomba, ndio maana unaongea hivyo.
제가 가지 않으면
Suri ameniahidi mimi kama sintoendelea, yani sintoweza kumfuata yule mwanamke, ataendelea kuweza kunisubiri mimi.
Sasa siko tayari aendelee kuweza kunisubiri mimi kwa muda mrefu. Ni lazima niweze kujipanga mapema kwa sababu ya kuweza kumfuata Suri, kwa sababu ananisubiri na aliniahidi kwamba atanisubiri. Anko hakuwa na mengi ya kuzungumza, jamaa ameshika kidani tu. Katika nyumba ya General,
네가
binti unaitwa nani? Suri. Mama wa kambo. Kageuka akamwangalia sana mama. Kala kibao. Mamake na Yaolai. Usiniangalie na macho kama ukanyenyulia kichwa. Binti mpumbavu kweli wewe. Naletea midharau. Yaani kaja akapokelewa na kichapo kabla ya salamu. Yaolai anajua tabia mamake. Hakupenda kile kitendo binti alichoweza kufanyia ambaye ni dada yake. Alitaka kumwambia ukweli.
설리 이해하거라.
Inabidi uweze kumuelewa huyu mwanamke. Ni mbaya sana. Ndio sababu mume wake akatoka na kuweza kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Natumai utakuwa umeweza kunielewa.
일일이 설명하지 않아도 됩니다.
Hupaswi kuweza kuzungumza chochote na wasiwasi juu yako wewe.
걱정해주는 것.
필요 없어요. 이 정도.
Anasema mambo kama haya kwangu mimi sio kitu. Halijaweza kuniathiri. Ni mambo ya kawaida. Naomba tuweze kurudi katika chumba chetu kwanza. Chumba alichokuwa ameweza kuandaliwa ndio hichi hapa. Kitendo tu anafika, mama wa kambo anaanza kumchukia, akiona huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, nuksi balaa ndio imeweza kuletwa ndani kwake. Binti alitaka kuweza kubaki mwenyewe bila kuweza kuwa na mtumishi hapa ndani, akijiuliza ni lini Jini atakuja. Yeye kazi ni kuweza kuhesabu, na alisema atasubiri hata miaka 15 ipite, atamsubiri. Uvamizi unafanyika huku pande pili, watu wanaifuata ile Bichun Manyu. Baada ya kupata taarifa, wanazama ndani, wanamkuta anko anayekuwa kati chap. He he,
비천신계를 가지러 왔다.
tuko hapa kwa sababu ya Bichun Manyu. Ukiweza kutupatia Bichun Manyu utakufa kifo cha kawaida kisichokuwa na maumivu. Kama ingelikuwa ni rahisi kuweza kuipata Bichun Manyu, inakuwaje mpaka leo mimi niko hai? Kaliamsha pale pale, mkongoto ukaanza ndani. Wewe katafuta panga, kachomoka, akazama porini kwenye ile misitu ya bambu. Sasa mtaalamu katoka kuteka maji, ndo anarudi kufika, akaona hapa kuna hali ya utofauti, usalama ni sifuri, watu wanagusa kubaya. Mjomba, vitu vimevurugika hapa ndani, mjomba haonekani. Haha, nini? Akatafuta panga lilipo. Yo Junior, mashine ya kazi. Naam. Mtafutano ukaanza. Hawa ninja ni hatari, wako na zana za kutosha. Akala kisu kimoja cha mgongo, wakampunguza makali. Chini anatafuta anko wake ni sehemu gani alipo. Bable, hii hapa ni sehemu ya 4. Mambo yakawa yanazidi kwenda, anko akionekana kuzidiwa sana. Haya sasa, binti anampigia mahesabu jinsi gani na step mzee anazoweza kwenda nazo. Binti akapanda juu ya mwanzi kwanza, panda juu, maana kumpiga hapa chini ni kazi. Sasa akapanda hapo juu, akishuka anashuka naye. Cheki shughuli. Hey! Katwa nyingine. Wanataka kummaliza. Mkale anafika. Junior. Piga wagaragaza endi mtu mahali hapa. Mtakoma kuringa. Kimo. Nini kitafuata? Ni kusiusikose katika sehemu ya 5 na The King. Ni kuambia kwamba sina la ziada katika sehemu ya 4 ya moto mkali, unaweza kuita Bichunmoon ama The Fly Warriors. Nicole Fafa DJ kama kawaida. Sikose mwendelezo. Tunaunganisha muda si mrefu tu pressure. Sijinga kuacha na mbure.
이제부터 내 수하로 들어오는.
Wewe tu.
여진한테 더 이상 가까이 다가가지 마. 내 눈에 거슬릴 땐 언제든 점수가. 마음으로만 그리워하고 아파하는 건 바보 같은 짓이야.
유진아는 바로 대표도 장군의 손에 죽은 유장옥의 핏줄이자 비천신기의 유일한 전수자.
날 이기면 내 누이가 있는 곳으로 길을 터주마.
설리야!
진아야, 도망가!
나 혼자선 절대로 아무데도 가지 않겠어.